Ni vidimbwi ambavyo wakazi wa eneo la Karai, kaunti ya Kiambu, wanasema sasa vimesalia kuwa mitego ya mauti eneo hilo, ikizingatiwa pia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini. Hii ni baada ya kijana mmoja kutoka eneo hilo kusemekana kuteleza na kuzama maji kwenye kidimbwi hiki.
Hata miezi miwili haijaisha, huyo kijana alikuwa afanye mtihani ya class 8 mwaka huu, lakini akaanguka kwa mto na kaaga.
Kwa mujibu wa wakazi hao, wamiliki wa vidimbwi hivyo wameviacha bila kujenga ua ili kuzuia ajali kwenye vidimbwi hivyo.
Kama mtu ako na demu yake, a fence, aweke fence yake ili kuonyeshana hapo pako na danger, ama zote zikuje ziwekwe ziwe flat, kuwe hakuna demu.
Kwingineko, takriban familia 1,000 ambazo zimeathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Garissa baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini, wamepokea msaada wa chakula na bidhaa zingine za matumizi kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na wahisani wengine.
Around 1,400 households who have been affected, and we have several camps within the town. The government, the national government and the county government is making every effort together with our development partners and under the multi-agency approach to ensure that everybody who has been affected is assisted accordingly in terms of food and Medicare, so that we don't, this situation does not degenerate into an emergency.
We have been rescuing people who are marooned in the river, and currently we are doing the interventions, both sanitation at the camps and also distribution of the non-food items. We are very happy, at least today, more than 253 in this camp will receive non-food items.
Serikali ya kaunti hiyo sasa imetoa wito kwa wakazi walio kwenye sehemu ambazo zipo kwenye hatari ya kuathiriwa na mafuriko kuhamia sehemu mbadala ili kuepuka vifo. Gloria Milimu, K24, Wikendi.